Ujue neno la Kiswahili nasema zaidi sana, si ndio? Zaidi sana. Kiswahili kinakaa kuwa vizuri zaidi kuliko Kiingereza. Maana Kiingereza anasema rather. Ni kama anataka kumaanisha, yani kama anataka kumaanisha chenye mimi nataka sana kwenu ni mfasiri zaidi ya kunena kwa lugha. Haleluya. So Kiswahili kinakaa, maana Kiswahili kinaweka msisitizo kusema kwa lugha alafu zaidi sana.
Lakini kikatofauti, maana kuna hiyo lakini unaweza kama labda hiyo anaeleza, lakini zaidi sana.
Ehe.
Kusema lakini zaidi, yaani kama pia anasisitiza ufasiri kuliko kunena.
Inakaa kama anasisitiza pande moja ambayo haitaka, mwandishi hakuwa anasisitiza pande moja kuliko pande nyingine. Anamaanisha unene lakini uende zaidi utoe fasiri ya ulichokinena kwa lugha. Kwa nini utoe fasiri ya kile ulichonena kwa lugha? Number 1
Jenga.
ni kwa ajili ya kujenga. Haleluya. Haleluya. Ni kwa ajili ya kujenga, kufariji na kutia moyo. Haleluya. So mtu akikuuliza, swali letu lilikuwa kwa nini fasiri ya lugha? At least tunaweza kuwa na clue kwamba fasiri ya lugha ni kwa sababu kanisa lipate kufanya nini? Kujengwa, kufarijiwa na kutiwa moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawazo mapya yanajitokeza katika mstari wa 5. Kuna mawazo mapya yanajitokeza katika mstari wa 5 anaposema yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Kuna mawazo mapya yanajitokeza katika mstari wa 5 anaposema yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Na ni neno ambalo watu hukosa kuona. Yaani watu hukosa kuelewa, maana watu hufikiria mmoja ni mkubwa kuliko mwingine, mwingine ni mdogo, mwingine ni mkubwa. So neno ambalo watu hukosa kuona hapa, hili neno yeye. Yeye. Hebu nisomee tena. He that. King James ametumia neno he that. Kiswahili ni yeye. Ehe.
I would that ye all spake with tongues, but rather that ye prophesied.
Kiswahili ni
Kiswahili, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kutubu.
zaidi sana. Zaidi sana mpate kuhutubu. Eh? Ni nataka maana yeye ahutubuye. Eh?
Maana yeye ahutubuye,
Hilo neno yeye, maana yeye ahutubuye. Maana yeye afanyaye nini?
ahutubuye.
Ahutubuye. Na King James ametumia neno gani? Eh?
For greater is he that prophesieth than.
Ona Kiswahili ametumia, nataka hilo neno yeye. Limeunganisha mambo? Eh?
Neno yeye linapatikana kwa King James, he that prophesied, yeye ahutubuye ni neno he that prophesied, na ni neno moja kwa Kigiriki.
Yeye ni?
So hiyo neno yeye na ahutubuye imetumika kama neno mamoja.
Ni neno gani?
Tumia neno prophetio.
Kwa mstari wa 4, si ndio? Mstari wa 5. Hebu nisomee namba 4.
Namba 4 inasema yeye anenaye kwa lugha.
Namba 4. Namba 4 ndio mimi nataka.
Namba 4.
Yeye anasema yeye.
Yeye anenaye kwa lugha.
Alafu King James ametumia he that.
He that speaketh.
Hilo neno he that. He that. He that. Translation nini Kigiriki chake ni?
He that speaketh la leo.
La leo. Ni neno la leo. Si ndio? We, Wagiriki hamko? Hebu nisomee kwa Kiswahili.
Yeye anenaye. Yeye anenaye kwa lugha hulijenga nafasi yake.
Unafanya nini?
Huijenga. Hujijenga nafsi yake.
Hujijenga nafsi yake. Alafu endelea na namba 5.
Bali ahutubuye hulijenga kanisa. Namba 5. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Kuna kitu tu pale tunatafuta. Turudi namba 4.
Namba 4. Yeye anenaye kwa lugha
Yeye anenaye kwa lugha
hujijenga nafsi yake,
hujijenga nafsi yake,
bali ahutubuye
bali ahutubuye
hulijenga kanisa.
Hulijenga kanisa. Ahutubuye hulijenga kanisa. Nani? Ukiangalia namba 4 na namba 5, anenaye hujijenga nafsi yake, ahutubuye hulijenga kanisa.
Jenga kanisa.
Haya, namba 4 anasemaje?
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Namba 4.
Yeah.
Ehe.
Bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Bali ahutubuye Namba 5.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha,
So mkinena kwa lugha mnajijenga?
Wenyewe.
Ya, mnajijenga wenyewe, unajijenga mwenyewe. Ehe.
lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Ehe. Zaidi sana mpate kuhutubu, zaidi sana. Ehe. So unene lakini uende zaidi sana. Ehe.
Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Yaani kama anasema yeye ahutubuye ni mkubwa sana kuliko yeye anenaye. Na leo ukisoma tu kwa haraka unasema ya anasema yeye ahutubuye ni mkubwa kuliko yeye afanyaye nini? Anenaye kwa lugha. Anenaye kwa lugha. Eh?
Na kibiblia hata inakaa kama ni kama ambaye ananena si hawezi fasiri. Sasa unakuta hii terminology
Yes, ehe.
hii kiwakilishi yeye anaona ni kama kuna yule ananena sasa, huyu ni mdogo kuliko kuna mwingine anakuja afasiri. Ukisoma kwa haraka. So anaonyesha kwamba ni kama yule ambaye anayenena ni tofauti na yule ambaye alafu anaonyesha kwamba pia yule ambaye anafasiri ni mkubwa kuliko na yule ananena. So hiyo kiwakilishi yeye ndio inaleta utata. Ukisoma kwa haraka. Ndio leo hii unakuta watu wanasema kwamba kuna mtu specific wa kufasiri lugha. Hata nimekutana na watu kama hao of late wakisema kwamba wewe unaweza nena lakini kuna mwingine wa unajua ukienda hizi kanisa za Wakorintho, hizi kanisa za Wakorintho kuna mtu anakuanga mahali yeye ni wa kufasiri.
Ehe.
Sasa ukiangalia, si unajua kufasiri pia ni karama kivyake ama ni gift kivyake.
Ehe.
So wanasemanga kwamba kuna mwenye ako na ya speaking tongues na kuna mwingine ako na interpreting tongues. Ukiangalia vizuri. So ni hizi tu lugha tu zinaleta utata.
Ehe. Aya. Yenyewe kuna watu wanaamini mtu akinena kuna special mtu wa kufanya nini?
Kufasiri.
Kufasiri hiyo lugha. Nataka turudi kwa hili neno he that. Ile yenye ametumia mstari wa 5, he that. He that ametumia mara kama ngapi? Mara kama mbili. Neno he that. Eh?
Mstari wa 4.
Mstari wa 5.
He that prophesy, he that see what, hebu nisomee tu.
Mstari wa 5. I would that ye all spake with tongues, but rather that ye prophesy.
Eh?
For greater is he that prophesies.
Kuna neno he that speaks, si ndio?
Yeah.
Alafu kuna neno he that prophesy.
Yeah.
Yaani kuna he that speaketh. Kuna then that, kuna hii nayo itasema
He that, hilo neno he that.
karibu mara nne. I would that.
Ha? He that prophesy na he that. Kiswahili ametumia maneno gani? Kiswahili ametumia maneno gani?
Yeye ahutubuye na yeye anenaye.
Ni mara mbili? Imetumika mara mbili. Haya maneno namna ambavyo hili neno he that namna ambavyo limetumika, linaonekana kama kuleta maana mbili tofauti. Linajaribu kuleta dhana kwamba mtu fulani ni mkuu kuliko mtu fulani. Yaani hili neno he that namna ambavyo limetumika linajaribu kuleta utofauti ama mambo mawili tofauti. Linajaribu kuleta mambo mawili tofauti. Na linaleta dhana kwamba mtu fulani ni mkuu kuliko mtu fulani. Maana wengi ukisikia wakifasiri hapa utasikia mtu anasema anenaye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye. Yaani kama unataka kutofautisha watu wawili, huyu ni mkuu kuliko mtu kuliko huyu, huyu ni mkuu kuliko huyu. Linajaribu kupoteza maana ambayo Paulo amekusudia hapa. Maana ukisoma kwenye muktadha wa Paul alafu utumie hili neno ukiliweka he that, anajaribu kuonyesha watu wawili. Hili neno linaleta sura ya watu wawili. Kuna yule anenaye kwa lugha kulingana na hili neno, kuna yule anenaye kwa lugha, alafu kuna yule ahutubuye ambaye anaonekana ni mkubwa kuliko yule ambaye anenaye kwa lugha. So ukiona kwenye muktadha, Paulo hatafautishi aina watu wawili kwamba fulani ni mkubwa na mwingine ni mdogo. Si fundisho la Paulo. Si fundisho la Paulo. Mwandishi hakumaanisha hivyo. Mwandishi hajaweka, yani mwandishi haikuwa kusudio la mwandishi. Na pia ndio Kiswahili ametumia yeye, si ndio? Kiswahili ametumia yeye. Yeye ambaye ni mtu. Inaleta maana watu wawili. Kuna unenaye kwa lugha na kuna ahutubuye. Ona, Paul aleti watu wawili. You are one. Unanena kwa lugha. Ukuu uko kwa wakati nimefasiri kile nimenena. Hakuwa anatofautisha huyu ni mkuu kwa sababu amefasiri na huyu ni mdogo kwa sababu hakufasiri. Hakuwa anatofautisha aina watu wawili hapa. Hakuwa anatofautisha aina watu wawili. Paulo hakuwa anamaanisha mwamini ambaye ametoa unabii ni mkuu au mkubwa kuliko anenaye kwa lugha tu. Paulo hakuwa anamaanisha mwamini ambaye anatoa unabii ni mkuu au ni mkubwa kuliko anenaye kwa lugha tu. Hakuwa anamaanisha hivyo. Halikuwa kusudi la Paulo. Kumbuka amesema, soma namba 5 vile ameanza.
Nami nataka ninyi
Nami nataka nyinyi nyote mfanye nini?
Nene kwa lugha,
Nyinyi nyote. Alafu
lakini zaidi sana
zaidi sana mfanye nini?
mpate kuhutubu.
Mpate kuhutubu. One, nyinyi nyote mnene kwa lugha. Zaidi sana nyinyi nyote mpate kuhutubu. Si mtu specific. Nyinyi nyote mnene kwa lugha, lakini muende zaidi sana mpate yani kufasiri lugha ambayo mmeinena.
Hiyo ndio uzuri wa hiyo muktadha kusoma vizuri na makini.
Yes.
Maana hapa kabla kuja kusema yeye alielezea vizuri.
Yeah.
Kuja kwa kitu anasema nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha.
Yes. Yes.
Zaidi sana hiyo ni inaonyesha ni nyinyi nyote kuingia.
Nyinyi nyote.
So lakini sasa ukikuja kama umeruka huku unaona vile ameelezea part A, unaona part B tatu.
Maana ukifanya utafiti neno yes. Unaona ukifanya utafiti neno yeye haliko kwa Kigiriki chake. Haliko kwa asili. Maana neno yeye linataka kuleta dhana ya watu wawili. Hapa muktadha anazungumzia watu wote. Alafu anapokuja yeye, unajua sasa ametoa, ameleta mtu mmoja. Sasa anaanza kusema huyu anenaye kwa lugha, alafu kuna yule ambaye ana utubu ambaye yeye ni mkuu. Alafu sasa ukiangalia kawaida, ahutubuye anaonekana ni mkuu kuliko huyu mwingine. Lakini muktadha ameanza na nataka nyinyi nyote mnene na zaidi sana mpate kuhutubu. So ukuu wa Paulo uko kwa kuhutubu, kutoa fasiri, si kulinganisha watu wawili, si kuona huyu ni mdogo na huyu ni mkubwa. Hello. So nikinena kwa lugha peke yake nitakuwa sijaenda zaidi. So nina huo uwezo bado wa kwenda zaidi nipate kufanya nini? Kuprophesy. So nitarudi kwa kile tumefundishwa asubuhi kwamba tunahitaji kufanyia maagizo tunaopewa. Maana agizo la Paulo anasema nena kwa lugha lakini uende zaidi. So kama nitakumbuka agizo la Paulo nikinena kwa lugha, nafaa niwe nakumbuka pia kuna kufasiri lugha yenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia muktadha wake, Paulo ameweka msisitizo wa kuhutubu. Paulo anaweka msisitizo wa kuhutubu. Anaweka msisitizo wa kuhutubu kwa sababu ya kulijenga kanisa, kufariji, kutia moyo. Na huo ndio kutembea kwa upendo, kuwajenga watu wengine. Paulo anaweka msisitizo kwa kuhutubu zaidi sana. So kila mwamini anapaswa kuhutubu. Kila mwamini, si mtu watu specific kanisani. Maana anasema nataka ninyi nyote mpate kunena kwa lugha, zaidi sana mpate kuhutubu. So Paul anafundisha watu wote, waamini wote kanisani wanahitaji kuhutubu. So mtu akikuuliza ni nani ambaye anahitaji kutoa fasiri kanisani, unasema ni waamini wote. Maana wana huo uwezo na hicho kipawa cha kufasiri lugha ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo haiwezekani mtu mmoja kuwa mkuu kuliko mwingine. Haiwezekani mtu mmoja kuwa mkuu kuliko mwingine. Anasema zaidi sana wote mpate kufasiri ili kanisa liweze kujengwa. Anasema hivi, zaidi sana wote mpate kufasiri ili kanisa lipate kujengwa. Anasema zaidi sana wote mpate kufasiri ili kanisa liweze kujengwa. Haleluya. Wote mpate kufasiri, si mtu mmoja, wote. So inamaanisha mtu atanena kwa lugha, atafasiri lugha aliyoinena. Na kama hatafasiri, yeye si mdogo na aliyefasiri ni mkubwa. Haleluya. Haleluya. Paulo hataki hizi tofauti tofauti za kuonekana watu waanze kuona fulani ni mkuu kuliko mwingine.
Pamoja hao watu wawili, mmoja amekaa katika ubinafsi, mwingine naye ametembea katika upendo.
Yeah. Yeah.
Maana yeye ameamua kujijenga pekee, sio hajaamua kujenga kanisa.
Yeah.
Hiyo ndio
Wewe umeamua kujikulia tu, kujitia moyo, kujifariji na kujijenga. Kujijenga kweli kweli.
Lakini unafaa uende zaidi, ushirikisha watu wengine kile ambacho wewe unapokipokea ndani yako. Haleluya. Unawashirikisha watu wengine. So sikia, itawezekanaje wote wapate kufasiri? Itawezekanaje wote wapate kufasiri alafu wakati ule mmoja awe mkuu kuliko mwingine? Yaani kama utatumia yeye anenaye, yeye anehutubuye, kama unalenga, unatenga mtu, yani unaleta tofauti ya watu wawili, swali linabaki, itawezekanaje Paulo anafundisha wote wapate kufasiri alafu wakati huo huo mmoja anakuwa ni mkuu kuliko mwingine? Haiwezekani. Itawezekanaje wote wapate kufasiri alafu wakati ule mmoja awe mkuu kuliko mwingine? Haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa. Inafaa isomeke hivi. Inafaa isomeke hivi. Nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Inafaa isomeke kwamba nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Paulo alikuwa anafundisha kanisa la Wakorintho. Nyote mnene kwa lugha, zaidi sana mpate kuhutubu. Hakuwa anafundisha mtu mmoja, hakuchukua watu wawili akawaweka mbele. Ati huu ni mfano chenye nafundisha. Huyu anenaye kwa lugha alafu anafasiri, na huyu ananena kwa lugha afasiri, anenaye kwa lugha anafasiri ni mkuu kuliko yule ambaye amenena tu kwa lugha akaacha. Paulo hakuleta watu wawili mbele ya kanisa. Alihubiria kanisa kwamba nyote mnena kwa lugha, zaidi sana mpate kuhutubu, to prophecy. Hallelujah. Hallelujah. So kanisani wote tunaweza tukatoa unabii. Hallelujah. Unanena kwa lugha alafu una prophesy, unafasiri kila ambacho umenena. Kanisa linajengwa. Kuhutubu, kuhutubu kunakuwa ni bora zaidi kuliko kusema kwa lugha tu. Yaani kuhutubu ni, tunatumia neno bora zaidi. Kuhutubu ni bora zaidi. Ni bora zaidi. Ubora uko wapi? Kwa kulijenga kanisa. Hallelujah. Glory to God. Kuhutubu ni bora zaidi, si ukuu, yani si mkubwa, ni bora zaidi kuliko kunena kwa lugha peke yake na kuacha kufasiri. So ubora uko kwa kulijenga, kulifariji na kutia kanisa moyo. So Paulo anazungumzia lugha pamoja na fasiri inaleta unabii ambayo ndio kujenga. Paulo anazungumza hivi, lugha jumlisha fasiri unapata unabii ambao ndio kujenga kanisa, ambao ndio kulijenga kanisa. Lugha jumlisha fasiri unapata majibu yake ni unabii, na ndio kulijenga kanisa, na ndio kulijenga kanisa. Dhana nyingine mbovu kwa mstari wa 5. Dhana nyingine mbovu kwa mstari wa 5 ni kufikiri kipawa cha kunena kwa lugha ni kikuu kuliko kunena kwa lugha. Hiyo ni dhana mbovu. Ni dhana mbovu katika mstari wa 5. Kufikiri kwamba kipawa cha kufasiri lugha ni kikuu kuliko kunena kwa lugha ni dhana mbovu kabisa. Ni the same same na ile dhana nimewaambia ati yeye ni kama unatofautisha watu wawili, ati huyu ni mkubwa kuliko afasiria ni mkubwa ama udubuye ni mkubwa kuliko yule ananena tu. Ni dhana mbovu. Hiyo ni dhana mbovu. Dhana mbovu zaidi kusema kipawa cha kufasiri lugha ni kikubwa sana, ni kikuu kuliko kipawa cha kunena kwa lugha. Utakuwa umefikiri vibaya, utakuwa umefikiri tu kama mshamba wa kawaida. Mshamba wa kawaida. Paulo hakuwa anafanya nini? Hakuwa anafanya kipawa cha kufasiri lugha kuwa ni kikubwa sana kuliko cha kunena tu kwa lugha. Paulo hakuwa anainua, anakifanya kipawa cha kufasiri lugha kuonekana ni kikubwa, ni kikuu, ni kikubwa sana kuliko kile ambacho ni cha kunena kwa lugha tu. Paulo hakuwa na wewe vipawa. Hiki ni kikubwa, hiki ni kidogo. Kama ni hivyo, italeta maana kwamba kipawa cha kunena kwa lugha ni kidogo kuliko kipawa cha kufasiri. So italeta sana kwamba watu wachague kufasiri zaidi kuliko kunena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha ni kipawa kidogo sana na kufasiri inakuwa ni kipawa kikubwa. Itaanza kuleta zile tofauti. Watu wataona sasa hakuna haja ya kunena kwa lugha, heri kufasiri lugha. Taanza kutembea huku na huku kuambia watu, we, kulingana na Paulo, kipawa cha kufasiri kwa lugha ndio kikuu sana. Hauna haja hata kunena kwa lugha sasa. Sasa unaweza ukafasiri. Sasa utafasiri lugha gani kama hukunena? Unataka kufasiri lugha umetoa wapi? Morgan. Wewe ni Maragoli kabisa. Maragoli watu wacha tuache. Nitumie nani, nitatumia nani hapa? Nitatumia nani? Ona. Sasa Sister Kara kuja hapa ongea Kijaluo. Sasa ukiongea Kijaluo inamaanisha kuna fasiri yake, si ndio? Lakini sasa wewe hujakuja kuongea hicho lugha ya kwako, halafu kuje kuongea tu Kiswahili. Tutasema unafasiri kweli? Unafasiri kila hukusema? Itakuwa haiwezekani. Haleluya. So lazima kunena kwa lugha kukuwepo kwanza, halafu ndio fasiri ifanye nini? So kwa nini kipawa cha kufasiri lugha kilikuweko? Ni kwa sababu kwanza kipawa cha kunena kwa lugha kipo. Haleluya. Kama kipo, maana ndio niliwaambia mahali popote Paulo anazungumza kunena kwa lugha, haachi neno kufasiri lugha. Haleluya. So kunena kwa lugha zinaenda pamoja na kufasiri lugha. Fasiri lugha haiwezi kuweko kama hakuna kunena kwa lugha. Glory to God. Glory to God. Swali ni hili. Swali, je, kama Paulo alikuwa anaonyesha kwamba kipawa cha kufasiri ni kikubwa kuliko kunena kwa lugha, sasa swali inakuwa itakuwaje na kufasiri inakuwa, yani itakuwaje kufasiri kupo wakati hakuna kunena kwa lugha? Kama Paulo alimaanisha kunena kwa kufasiri lugha ni kipawa kikubwa kuliko kunena, swali inakuwa hivi: je, kufasiri lugha, yani swali nisoma hapa vile nimeiandika hapa. So kama nani maanisha, kama Paulo alikuwa anafundisha kwamba kipawa cha kufasiri lugha ni kikubwa kuliko kunena kwa lugha, so swali linajitokeza, itakuwaje kufasiri wakati hakuna kunena kwa lugha? Kama kipawa cha kufasiri lugha ni kikuu, itakuwaje kufasiri lugha wakati hakuna lugha yenyewe ya kufasiri? So tunakuja in conclusion kwamba Paulo hakuwa anamaanisha kipawa cha kufasiri lugha ni kikubwa kuliko kunena kwa lugha. Haleluya.
Ndio muhimu wa kutokuacha akili kanisani ukikuja kanisa.
Mpigia pastor makofi hapa, makofi ya kilo kabisa. Makofi ya kilo jameni. Wengine hawapigi makofi. Nasema tumpigie makofi ya kilo. Good. Ndio muhimu wa kutoacha nini? Ukikuja wapi? Ukiwacha, hebu nikwambie, ukitaka kuchanganywa, kuacha Biblia, kuacha notebook, kuacha kalamu, Kuacha akili ukakuja kanisani. Ujue tu umekuja kufanya nini?
Danganya.
Kutanganywa.
Na uko tayari.
Na uko tayari kabisa, umejiandaa kwa kutanganywa. Moka nimesikia. Sasa kuna umuhimu wa kutembea na nini na Biblia? Notebook, kalamu. Sasa ukitembea na notebook una kalamu utaandikaje? Ama utaanza kuambia huyu anaandika afu unamwambia napenda nipe na mimi niandike. Tayari mambo yameshasemwa. Amesema mengine, utaandikaje? Na yeye atakwambia sasa utanichelewesha. So kalamu ni ya muhimu. Kalamu ni ya kuchora kwa kitabu. Unajua ulimi pia ni kalamu. Inachora wapi? Kwenye mioyo. Haleluya. So baada ya kuwa nimekichora hapa, nitachukua muda wangu kupitia, halafu nitachukua kutamka hayo maneno niliyochukua kama notes, nitayatamka kwa kinywa changu ili yawe halisi katika moyo wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitanena kwa lugha na nitafasiri. So fasiri ya lugha ni wakati lugha imenenwa. Fasiri ya lugha ni wakati lugha imenenwa. Maana yake kama unataka watu wafasiri zaidi lugha, wanene zaidi kwa lugha. Kama unataka watu wafasiri lugha zaidi, wanene zaidi kwa lugha ili wapate kufasiri zaidi. So Paulo anaposema nataka nyinyi nyote mnena kwa lugha zaidi sana mpate kufasiri, ni sawa na kusema nataka zaidi sana mnene kwa lugha halafu muende zaidi sana kufasiri lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hajatunisha kimoja akainua kingine. Fasiri ya lugha ni wakati lugha inanenwa. Maana yake kama unataka watu wafasiri lugha ni wanene zaidi kwa lugha, kwa sababu huwezi kufasiri ambacho hakikusemwa. Huwezi fasiri kile ambacho hakikusemwa. Hakuwezi kuwa na fasiri ya lugha kwa mara ya kwanza kama hakukuwa na kunena kwa lugha. Hakuwezi kuwa na fasiri ya lugha kwa mara ya kwanza kama hakukuwa na kunena kwa lugha. Hakuwezi kuwa na fasiri ya lugha kwa mara ya kwanza kama hakukuwa na kunena kwa lugha. Lazima kulikuweko na kunena kwa lugha, ndio fasiri ikatolewa. Paulo hakuwa anafundisha waamini wanene kwa lugha kidogo alafu wafasiri zaidi. Paulo hakuwa anafundisha waamini wanene kwa lugha kidogo halafu wafasiri zaidi. Maana huu mstari wa 5 umepepa maswali mengi. Watu wengi wakifundisha mstari wa 5 wanaibuka na mawazo tofauti, wanaibuka na mafundisho tofauti tofauti. Paulo hakuwa anamaanisha hivyo, hati watu wanene kidogo na wafasiri zaidi. No. 1 Corinthians chapter 14 verse 18. Tufika hapo kwa haraka tafadhali. Tafadhali. 1 Corinthians chapter 14 verse 18.
Verse chapter 14:18 nasema, namshukuru Yeah.
18, eh? 14:18, eh?
18. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote. 18 imeisha.
Na 39?
39 nasema, kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha.
Ona. Kuna kitu nataka uone kwa hii mstari mbili. 18 Paulo anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Sema kwa sauti.
Na
Namshukuru Bwana.
Ha?
nanena kwa lugha.
Usiseme tu maneno wasiwasi, acha kumumunya.
Anamshukuru Mungu ya kuwa ananena kwa lugha zaidi
Ananena kwa lugha zaidi ya wote.
ya wote.
Nataka uone kitu. Alafu 38 anawaambia, 39 anawaambiaje?
Takeni sana kuhutubu.
Eh?
Watake sana kutubu.
Watake sana?
Kutubu.
So haiwezi kuwa Paulo alikuwa anamaanisha ikija kwa kunena tu kwa lugha ako zaidi yao.
Halafu huko anakuja kuambia takeni sana kuhutubu. So inamaanisha Paulo kusema nanena kwa lugha zaidi sana nyinyi nyote, alikuwa anamaanisha ananena kwa lugha pamoja na kufasiri lugha anayoinena. Glory to God. Ndio sababu ukisoma mstari wa 6, sijui kama ni mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho? So inamaanisha Paulo anafundisha kanisa, anaposema ananena kwa lugha zaidi, Paulo alikuwa mzoefu wa kunena kwa lugha na kwenda zaidi sana kufasiri alichokuwa ananena. Ili kanisa, so anajaribu kuweka order in the church. Wasipatikane watu kanisani, mtu ananena tu kwa lugha, kanisa limetulia, limenyamaza, ananena kwa lugha alafu anamaliza na kimya. No, utatufaidi nini? Utatufaidia nini? Ni kama mfano, ona, ni kama mfano. Mimi niko hapa kama kiongozi hapa naongoza ibada. Halafu ndugu Milton akuje mbele. Ana ujumbe. Nimpatie kipaza sauti. Aanza likro zakanta leto brahanta lekuka subrahanta lekia mombrahanta ledi zekuno brahanta lika boza puparadesi limrahanta lekika krahova papa leti rus rimanta leki kukruta mante ledia zozo jakaya mama manose krita mante lengu takaya lubrahanta ledisa kaya dos lebrahatai. Glory to God. Amen, amen.
Arudishe kipaza sauti.
Alafu arudisha kipaza sauti kwangu, aenda keti. So ametufaidi nini? Ni nini ametufaidi? Hakuna. Alikuwa wakati amekuja akapewa kipaza sauti akanena kwa lugha. Either anaweza toa kama nini? Fundisho, hiyo mstari wa 6. Anaweza toa nini?
Ufunuo.
Ufunuo,
Hotuba.
ama elimu, hotuba au nini? Fundisho. Lakini umekuja ukanena kwa lugha. Tumetulia tunakusikiliza. Tunajua kabisa kunena kwa lugha hapa. Unajua kunena kwa lugha ni sawa na bahasha ambayo iko na barua, ujumbe ndani. Ukinena kwa lugha na ukose kufungua bahasha, inamaanisha ona wewe umekuja na bahasha, ukatuletea bahasha. Na hiyo bahasha imewekwa muhuri kwamba mtu mwingine wapa mfano, uleta bahasha ina ujumbe ndani. Lakini katuonyesha, katuambia bahasha ndio hii. Ujumbe wenu uko humu ndani. Nimewaletea. Na imefungwa kweli, kawekwa muhuri ama stamp. Katuonyesha ukasema kuna ujumbe wetu wa kanisa. So mwishowe ukachukua barua yako, bahasha yako ukatumbukiza mfukoni, karudi ukaketi. Sasa wewe wakati tumekuona na bahasha, acha tuseme tu kweli. Wakati wote utaona mtu anasimama na amebeba bahasha mkononi. Hii, hebu Joshua kuja kama na bahasha kwa mkono, kwa namna watu wote waone umebeba. Unakuja. Wakati tu utamuona anakuja na bahasha, ni nini kiko hapa kwa akili? Kuna message ndani, si ndio? Inaweza kuwa ni hela, inaweza kuwa ni barua ya promotion, ama ukienda kazini ukaingia na bahasha mkononi. Hapa una maswali. Aidha nafutwa kazi ama kuna kuinuliwa promotion, au ni hela kwa ajili ya zawadi. Nenda ukae baraka. Lakini sasa nimekuona nayo, ukaniambia umeambiwa uniletee, ukarudisha mfukoni, ukaenda na bahasha yako. Sasa unataka mimi nijuaje? Inamaanisha hujanijenga, hujanisaidia. Unless na mimi nisafiri katika kipawa cha rohoni kupata kuelewa kilichokuwa ndani ya bahasha ni nini, hata kama hujanielezea. Tuko pamoja? Glory to God. Ndio sababu
Ni kama mfano huyu dada ametuambia ndugu alikuwa na ujumbe wa kanisa fulani. Huyo ndugu ameenda akasimama.
Yes.
Sifu Yesu Kristo kanisa.
Yeah.
Amen. Na mimi nilikuwa na ujumbe wa kanisa nimetumwa.
Yeah.
Asanteni.
Yeah. Sasa umetusaidia, unatufaidi nini?
So umejua alikuwa ametumwa nini? Maana hajafungua, hajasema.
Ni hajafungua ujumbe.
So huyu ujumbe hautasaidia licha ya kuwa amefika ile kanisa alikuwa apeleke.
Yes. Eh.
Haja disclose kile ambayo alikuwa apeane.
Unless tuende zaidi sana. Ni kama mfano wakati Sister Margaret anasema kuhusu huyu ndugu, aliingia nilikuwa najaza keyboard. Wakati aliingia tu pam, kitu ambacho kiliringi hapa, anafikiria hili ni kanisa ambalo lilikuwa hapa mara ya kwanza. So wakati tata anasema mi sina shaka, sina shida, maana nilikuwa nimejua nikiwa wapi. Hata nilikuwa napika macho naona amejitahidi kukaa hapa bado. Hata akija akipiga magoti akiomba, alikuwa na furaha, alikuwa na furaha. Amekuja. Lakini baada ya kumaliza kuomba, akaanza kuangalia sura, no. Ni sura tofauti sana. Sura tofauti sana. So akakufa moyo. Naambia kile kilifanyika kwake, akavunjika moyo. Akakaa kama yani huko mahali hakutarajia, hako kwa wageni. Ndio sababu ilibidi afanye nini? Atoweke. Na si yeye peke yake, kuna mwingine pia mama alikuja na watoto wakati.
Maybe hata tamaduni zile ambayo alikuwa anajua watu wako nazo, mfano kuna namna maybe kama ni kuomba, walikuwa wanaomba, wanafanya.
Yes.
So wakaangalia maybe wakabadilisha, wacha nione, wacha nione.
Hey.
Ikaumana.
Sasa unaona kuna kwenda zaidi. So mimi nilienda zaidi nikajua huyu ndugu amekosea. Amekosea mahali penye alikuwa anaenda. Maana yuko katikati ya watu ambao hakutarajia. Na kukuweko hapa si kwa kupenda kwake. Amejikuta by mistake. Ndio sababu alifanya nini? Alitoka. Haleluya. Na mimi nakwambia hivi, kuwa mtu wa kwenda zaidi sana na kuona zaidi sana. Haleluya. Haleluya. Unaweza kutana na mtu ana maneno ndani ya moyo wake, akakosa kuyasema maneno yaliyo ndani ya moyo wake, lakini wewe ukaingia kwa vipawa vya Roho, kachukua kimoja, ukaanza kusikia exactly anakuelezea chenye alikuwa kwambia, hata kama amefunga mdomo, unasikia kabisa ndani yako anakuambia exactly. Haso hata akienda una right ya kumwambia si ungesema tu kila ambacho ulikuwa umekusudia kusema. Maana naona una maneno kabisa ya kuongea, lakini wao ondoa hofu, ondoa woga, wewe sema tu, mtaelewana. Glory to God.
Amen.
We, tuko kwa nyumba.
Yes.
Sister Nancy uko kwenye hili jengo. Ha? Kuhudumu vipawa vya Roho, hivi vipawa vya Roho havitusaidii tu kwa mambo ya Roho. Vinatusaidia pia kuishi kwetu hapa duniani, maisha yetu ya kuinteract na watu. Kuna kijana alikuwa anataka kuipa pesa Kangemi kwa M-Pesa, alikuwa anataka kuipa 40 what? 44, kitu 44K hapa Kangemi kwa M-Pesa. Walifaulu kumnasa. Na ni kijana vile nimesikia anakuwa kuanga na pesa sana. So kumbe ni kama ni kazi huwa anafanya kila mara. Kwenda kwa M-Pesa anakuta mdada, anakuta mama yuko hapo amefungua M-Pesa, mama haelewi mambo sana, anakutrick na maneno, unajikuta umetumia, umempa hela. Mambo ya vipawa vya Roho vitakusaidia kutisaa kwamba huyu ni muongo, huyu si wa kweli. Hello. Wait.
Mambo ya M-Pesa, wale wanafanya kazi kwa M-Pesa, kuwe mwangalifu. Mtu anaweza kuambia, hebu niwekee hiyo agent number, sioni vizuri.
Yes.
Hebu niwekee wewe mwenyewe, hebu niwekee. Unitolee. Ujue in that moment kuna namna ambavyo anaweza kuchanganya. Hata vile utatoa hiyo pesa utajua. So muelezee, mwambie enda kwako wewe mwenyewe weka. Usiguse simu yako. Kuna mtu mwingine hapo alikuwa amesema alitikiwa hivyo. Sasa jamaa mwingine akakuja na gari. Unajua unaonanga huyu mtu si mwizi. Alikuja pia na gari hivyo. So akapaki hapo akamwambia ndio hiyo. Akamwambia sioni vizuri, weka nikusomee. Sasa jamaa unajua hakutoa. So alikuwa huyo ndio ni kama alimchanuka. So na hizi vitu zinaweza kusaidia, unajua huyu Kuna yule genuine maybe haoni. Kuna mwingine naye pia sasa
Yeah, sasa kutofautisha ni kazi yako.
Sasa kutofautisha sasa ndio hiyo unatumia hizo vipawa vya Roho.
Morgan, ukoaje? Ninawaombea kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sister Jackie nasemaje? Macho itiwe nuru. Utembee kwenye vipawa vya Roho. Unaweza tisani mambo, unaweza ona mambo, unaweza tambua mambo. Yewe hata kuibiwa pesa inaweza kuwa ngumu. Mtu mwingine anakuletea pesa fake. Mpaka unajikuta kabisa iko mfukoni kabisa huko. Mpaka unajiuliza na siku sense kitu, lakini unaona ukisikiza vizuri, unaweza jikuta ndani yako ulisense. Lakini shida haukuelewa Mungu anasema nini kuhusu hiyo pesa uliyoishika. Na unajua vitu mingi mtaanza kujifunza namna mnavyo interact na watu kwa mitaani. Utaanza kujifunza. Wakati mwingine utasikia sauti kama mawazo inasema kitu, halafu unapuuza, halafu hicho kitu kinatokea exactly vile ulisikia. Unaanza oh, okay. Utaanza kujifunza moja kwa moja. Haleluya. Nataka tumalize. Cha tumalizie tu kwa hii mistari yenye tulikuwa tu, nisiache ikiwa hanging. So, hebu soma 39.
39. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu,
Takeni sana. Ni kama kusema takeni sana kutoa unabii. Ehe.
wala msizuie kuinena.
Lakini wala msisuie. Takeni sana kufasiri, lakini msifanye nini? Wala msisuie, wala msisuie.
Msizuie.
Msisuie kunena. Lija kuwa takeni sana kwenda shauku ya kufasiri lugha, lakini msisuie kunena kwa lugha. Neno msisuie ni neno la KJV, ametumia neno gani la Kiingereza pale cha KJV? Msisuie.
Forbid.
Forbid. Ni neno Moka ni waandiki kabisa. Wenye mmekaa karibu na Moka niangalieni kabisa. Tafadhalini. Andiki kabisa huyu. Tumesema neno takeni lenye liko kwa mstari wa 39. First Corinthians chapter 14 verse 39. Kuna neno takeni. Ndio, no, kuna neno msisuie. King James ametumia neno forbid. Ni neno la Kigiriki ko luo. Ukiondoa ko unabaki na ni jina la watu fulani kwenye wanatoka. Ama wanaandikwaje hao? Yaani inaandikwa hivyo? Inaandikwaje? Eh?
Hii ni Koluo. Sasa ukitoa ko inabaki Luo.
Wewe inaandikwaje hivi?
Hapo anatoa ko. Mtu yake ni Masai.
Na mnajua kuna neno luo. Kuna hili neno ambalo, kuna neno la Kigiriki ni liko tu hivyo, wachana na ko. Kuna hili neno linakuanga pia. So ukija kwetu Luo ni aina ya watu, si ndio? Lakini Wakiriki kuna hili neno Luo. Huwa isungumzia aina ya watu. Ndio huwa tunasema maneno huwa inapatilika vizazi vinavyokuja, ama lugha ya hawa na lugha ya hawa zinakuwa ni tofauti. Kuna mahali nimeshaisoma neno Luo, L L L L U O, nimeshailisoma tu likiwa hivyo. So neno koluo ni to do what? To stop. Ama kukwamisha, to deny, to refuse. Eh? Si ndio? Neno msisuie Forbid. Koluo. Ni kufanya nini? To stop. Yeah. To refuse. Kukwamisha. Hivyo anasema hivyo msiache kunena kwa lugha. Anamaanisha hivyo, msiache, don't stop. Don't refuse. Msiache kabisa kunena kwa lugha. So maelekezo ya Paulo ni wao kuendelea zaidi kwa kunena na kufasiri. Maelekezo ya Paulo ni wao kuendelea kunena zaidi sana na kufasiri. Mnajua maombi ambayo Paulo alikuwa akiombea kanisa ilikuwa ni fasiri ya lugha. Mmeshawahi kuwa jua hivyo? Mildred, umeshawahi jua maombi ambayo Paulo amekuwa akiombea kanisa ilikuwa ni fasiri ya lugha? Ni kile ambacho alikuwa anaomba kwa lugha alafu anatoa fasiri. Ni kama mfano, haina maana ni nene tu kwa lugha hapa na nifasiri. Niko mfano, niko kwa nyumba naombea kanisa before nikuje kanisani. Nimeamka mapema naombea kanisa kwa lugha. So nikija hapa kanisani naanza kutoa, nitawaambia kwamba nawaombea na niwaeleze nawaombea kwa ajili ya nini. So natoa fasiri tayari ya kile ambacho nilikuwa nimetangulia kuwaombea in tongues, alafu nawaeleza sasa kwa lugha kwamba nilikuwa nawaombea hivi, nilikuwa naombea. So anaposema for example first Waefeso 1:15, 16 kuendelea mpaka mwisho wake, anaposema macho ya mioyo yenu yatiwe hebu tuanze hapo. Inasema wapi? Mtu atufikie Waefeso 10 na Waefeso 1:10 na inaanzia wapi? Number 15. First Waefeso.
Kwa sababu hiyo, mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu, pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu,
Kwa sababu hiyo Siachi kutoa shukurani nikiwakumbuka katika nini? Akiwakumbuka katika maombi yake, katika sala zake. So alikuwa akifanya nini?
kuwaombea.
Akiwaombea. So ndio anaanza kusema namba 17.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Anatoa fasiri ya kile alikuwa anawaombea in tongues.
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima ya ufunuo katika kumjua yeye.
Kama kuna maombi makubwa kanisani, maombi ya msingi ni kuombea waamini kwa ajili ya ukuaji wao, watiwe nuru, wapate kufahamu. Endelea kidogo usikie.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, juu ya tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo hapo ni ufahamu. Si huku ati, si macho yenye mingine huku ndani inakaa hivi kama hii yako. Ni ufahamu, mpate kujua.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu,
Mjue utajiri. Utajiri tulio nao katika Kristo Yesu.
na ubora wa ukuu wa uwezo
Na ubora wa ukuu uweza.
wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Yes. Yes. Hii haya ni mambo ukianza kufasiri haya mambo ni makubwa mno yani.
ameweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote, mamlaka na utukufu na usultani na kila jinsi jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
So tumalize hivi. Tumalize hivi kwamba kimsingi ni kwamba yes, hizi hazifanyi kabisa hizi. Kimsingi ni kwamba thank you, thank you Jesus. Hallelujah. Glory to God. Kimsingi ni kwamba waamini wanaelekezwa kuendelea na kuhimizwa kusema kwa lugha. Kimsingi ni kwamba waamini wanaelekezwa kuendelea na kuhimizwa kusema kwa lugha. Yaani Paul hasemi muache kunena. Wanahimizwa. Maana mtu ambaye anakuambia ufasiri zaidi ni sawa na mtu ambaye anakuambia Anakuhimiza usiache kunena, endelea katika kunena kwa lugha, maana kwa kunena kwa lugha utatoa fasiri zaidi. Haleluya, glory to God. So nafikiria tutaendelea pale, tuachie tu hapa, tutakuja na part 4, part 4C. Tutakuja na part 4C. Tutaendelea hapo hivyo, tutaendelea tu, tutarudi hapo kwa mstari wa 5, First Corinthians chapter 14 verse 5 ndio tutaanzia ili tu ukae sawa vile ambavyo mwandishi alikuwa amekusudia.